Sawa mzee Mshoto.
Je, nakurudia wewe bwana waziri, akipatikana mtu wa kunipa ndefu kusema bwana hapa toka na mashamba ya hapa tunakuziwilia. Nilimuuliza mpaka mwenyekiti wangu huyu mzee huyu, nimemuuliza niko Tabora, nikamuuliza hivi hivi, kama mmesema mmepima mpaka wapi? Mpaka na maeneo yangu yake ya kulima yale ya kawaida yamepimwa? Akanikatalia naye kwa sababu akaniambia hivi, lilipoanza kupangwa hili bwawa mimi nilikuwa sipo. Sasa madhari nitakwenda kuangalia kule mbugani nione, je, mwisho wao wapi? Na wao nilijibu mzee wangu.
Maliza kwanza, ukimaliza na mimi nikitoa nafasi.
Ehe. Basi ndo hivyo. Basi mimi nikawa nimefanyaje? Nimekubaliana, lakini nikashangaa kuwa ninyang'anywe paka kwenye mashamba kule, alafu hapa nitoke Selemba bila kitu chochote, kwa sababu kijiji ndo kimesema hivi. Kweli
Mko wangapi hapa?
hapa nakwambia hii eneo hili mpaka kule niko peke yangu.
Pale ni wewe, lakini je, si umeniambia na hapa kuna jirani?
Hiyo huko kuna mtu mwingine. Huyo hapo ni Gidinga. Huyo hapo ni Mpangabule. Huyo hapo ni mzee nani huyo? Mzee Ndere. Huyo hapo mzee Moto. Huyo hapo Sungula katikati yuko hapo. Unaona bwana? Ambapo ndo tunapoathirika zaidi kwenye mashamba haya.
Mko wangapi?
Kuanzia mimi, Gidinga, Mpangabule, Sungula, alafu nani huyu? Nani huyo? Mbere, Moto. Alafu na Kawamba huyu hapa. Sawa? Na huyu nani huyo katikati huyo mpanda nani huyo nakaa pale kijijini? Mpanda nani hapo? Basi ambapo sisi hapa ndo tunapoathirika.
Ndio mnaathirika.
Na kuomba wewe mzee, umesoma, umefanya nini?
Sasa mzee,
Na kuomba nikuachie kazi wewe, ukininyonga wewe, ukiniokoa wewe.
tumemaliza mzee wangu.
Weko oye. Mheshimiwa Waziri, pamoja na msafara wako, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru kufika eneo hili. Ni kweli, labda nikueleze kifupi historia ya mradi huu. Mradi huu umeibuliwa mwaka 2008 kupitia miradi ya DADEPS. Na mradi huu uliibuliwa na jamii kutokana na miradi ya DADEPS ilivyokuwa. Ilionekana katika uzinduzi wa ile miradi ya jamii kwamba mahitaji ya wananchi wa hapa wanahitaji bwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Mara baada ya kuibua ule mradi, halmashauri ilileta barua ambayo inaelekeza mapema kabisa, ilijua hivi vitu vitatokea, kwamba kabla ya kuibua huu mradi lazima kwanza tujue eneo, lakini na hilo eneo lisiwe lina mgogoro wowote, na mara baada ya hapo basi wataalamu watakuja kuliona kama linafaa. Ile barua ni ya mwaka 2008 na bahati nzuri ninayo, nilikuta ofisini. Baada ya kuja, wamekuja kweli wakasurvey eneo, ikaonekana halina shida, serikali ikaeleza kwamba eneo hili tayari, lakini katika maelekezo yale ilionyesha kwamba lazima wale wenye maeneo yao ambao ni wenye hilo eneo ambalo litafanyika hiyo kazi watambulike, na kwa mujibu wa maelezo niliyopata pale, jumla wako watu kama 52, kwa maana wa upande wa huku ambako maji yatakaa, lakini pia hata huku ambako yatatengenezwa mashamba. Kwamba mara baada ya mradi ukikamilika, yatakapoanza kugawiwa yale maeneo, wale waliokuwa wenye maeneo watapewa kipaumbele. Ndio maazimio ambayo yaliyopita kwenye andiko lile la mradi, na hata ukisoma kile kitabu hayo maelezo yapo. Hizi hoja ambazo zinazungumzwa leo zilizungumzwa tangu 2008 na mpaka ile 2012 walivyokuja kuchora hii design, 2003 ikatoka kibali cha mazingira NEMC na kila kitu. Kwa hiyo hayo mambo yote kwenye andiko la mradi yapo. Na hata juzi mimi nimekuja hapa kupitia afisa tarafa, tumefanya kikao tukawaeleza wale wanufaika wa eneo hili. Changamoto ambayo unaoiona, nashukuru huyu mzee Mshoro yupo tangu kipindi kile alikuwepo. Lakini kuna wengine mara baada ya kujua sasa hili eneo wameshalitoa limekuwa la serikali, kuna wajanja wengine waliingia kuanza kuliuza. Nikamwambia kwa hao sasa mkawadai waliowauzia. Kwa sababu ni sawa na mtu anaenda kukuuzia hifadhi. Eneo hili lilishajulikana kwamba ni la serikali tangu mwaka 2008. Kwa hiyo unapokuja tena leo wewe umekuja kuuziwa, maana yake yule mtu alikuuzia kimeo. Yaani ni sawa na serikali mtu imeshamlipa compensation, alafu wewe unakwenda kuchukua lile eneo kuuza. Sasa huyo sasa mtadili nao hao. Lakini wale waliokuwepo wanufaika wa kwanza akiwepo na huyu mzee na wengine kama alivyosema, hao ndio ambao tunafahamu kwamba mara baada ya mradi kukamilika, tutakapoanza kugawa hizi section huku za umwagiliaji, basi hao watapewa kipaumbele. Hicho ndicho ninachokifahamu Mheshimiwa Waziri. Asante.
Ndio mzee Mshoto.
Bado niko pale pale. Kwa sababu hili eneo linachimbwa na bwawa, linachimbwa bwawa.
Bwawa la nini la kijiji tunanufaika wengi, na hapa leo nanufaika mimi binafsi peke yangu. Sasa badala ya kuliruhusu itapokomea pale bwawa, nafasi inapobaki eneo la kwangu, je, aje akae mtu mwingine? Manake hilo niliulizie kabla ya leo hapa hapa tulipo.
Hoja yake msingi.
Eh?
Sasa ni hivi mzee.
Ehe.
Hoja yake ya msingi.
Kwanza, mradi utakapojengwa, tunajenga bwawa.
Ehe.
Tukimaliza kujenga bwawa, wataalamu hawa nimewaambia watazame hili bonde lote mpaka huko mbali kabisa, ili tutengeneze, tupange mashamba, tuweke miundombinu ya umwagiliaji, mlime mwaka mzima, sio tu masika, mlime na kiangazi. Sijui tumeelewana? Hilo jambo la kwanza.
Nakuelewa.
La pili, kwenye bwawa hili tutaweka vile vile mikondo ya kunyweshea mifugo, sawa, ili ng'ombe wao wanapata nini? Maji. Hilo ni jambo la ngapi?
La pili.
La pili. La tatu, nyinyi ambao eneo lenu linatumika kwa ajili ya kujenga bwawa, wewe na wenzako, sio wale waliouza, wewe na mko 50 na ngapi? Na mbili. Nyinyi tutawachukua, kwa sababu kama litabaki shamba lako baada ya kujenga bwawa, lile eneo linalobaki litaendelea kubaki kuwa mali yako, utaendelea kulifanya nini?
Kuitumikia.
Kulitumia. Lakini inawezekana eneo tulilochukua ni eka 10 au eka 20, umenielewa? Lakini lililobaki ni eka 5. Zile eka 5 utafanya nini? Utabaki nazo. Hizi ambazo tumezichukua kutengeneza bwawa, huku tunakojenga mashamba, tunakotengeneza nini?
Mashamba.
Mashamba, tutakugawia ardhi ili wewe umiliki yale mashamba, yawe mali yako kama mkulima mwingine yeyote.
Ya kwangu.
Unanielewa mzee wangu?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nimekuja ndio waziri wa kilimo. Sawa mzee?
Na mimi nimefurahi kunisikia wewe pamoja na huyu watu wawili.
Ehe. Ehe.
Maana wengine siwatambui vyeo vyao, ila huyu na huyu nawatambua.
Ehe, ehe.
Sawa bwana. Wengine hapa kweli wanaweza kuwa wakubwa kuzidi wewe ama kumzidi huyu, lakini nawatambua ngapi?
Eh. Eh. Wawili.
Wawili, huyu na huyu. Sasa
Sasa ehe.
Anamzidi waziri mkuu na makamu wa rais.
Ehe.
basi huko mimi sipo. Mimi namjua huyu, maanake huyu ni mwanangu, hao wote ni watoto wangu.
Ehe. Eh. Ehe. Sasa naomba nimalize mzee.
Lazima nikamwambie. Bado niko namalizia.
Ngoja mimi nimalize basi, kwa sababu wewe umeshanionyesha, umeshasema, umeeleza hofu yako.
Haya, maliza.
Mimi nikuhakikishie mambo haya mawili.
Mawili.
Kwanza, haki yako haitopotea. Wewe na wenzako 50 na ngapi?
Na mbili.
Na mbili. Tutawajua jina, tutajua eneo, ukubwa wa eneo mliotoa yaliyochukuliwa na serikali. Sijui tumeelewana, lakini tutafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba mnapata maeneo yanayoendana na maeneo yenu kwenye eneo hili, kwa sababu tutajenga hekta 150. Si ndio engineer? Potential iliyoko huku downstream ya kwanza.
150.
Pale kwenye kikao uliniambia 400, tuna potential kufika 400.
150, 400. Potential ni 400, lakini ambayo inafaa kwa
Yani ambayo imefanyiwa study.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya sasa hivi, umeshafanyia study 150, lakini tuna uwezo wa kufika 450 kama huo uwezo 400. Kwa hiyo maana yake hizo 300 zifanyie study. Yaani mchore, mmalize kila kitu, ili tukiufanya huu mradi tunaufanya pamoja, kwa sababu kama mmeanza kuujadili mwaka 2000 na ngapi?
Full. Na nane.
Na 8. Umenielewa? Lakini leo ni miaka mingapi? 14. Kwa hiyo tunaweza tukaacha hicho kipande cha eka 300 tukajikuta kinakuja kutekelezwa baada ya miaka 20. Kwa hiyo kama hakutakuwa na potential ya kujenga zaidi ya 150, vile vile useme kwamba bwana, kule hakuna potential ya kujenga ngapi? Zaidi ya 150. Sawa? Kwa hiyo hawa watu 52, kwa sababu tunao orodha yao, tunajua ukubwa wa maeneo yao, hawa watakuwa ni wanufaika wa kwanza. Umenielewa mzee wangu? Hilo ni jambo moja. Sawa? Jambo la pili, ukisema unahama, tutaongea. Twamalande.
Amala, wazo langu lilikuwa liko hivi. Maana niseme nifike mwisho nisitoke hapa niko nanunguna nunguna. Niliposikia wakasema hivi, wewe unaondoka hapa bila malipo yoyote kwa sababu mlikubaliana na serikali. Ndio nikaambia serikali mimi itakwenda niweka wapi wakati mashamba haya kila mtu ya kwake? Mimi nitakwenda kukaa wapi? Ndo shaka yangu kubwa ninayo paka sasa hivi.
Imeisha.
Unaniona? Sasa na hili swala umeniambia wewe kwa hivi eneo watapochimba bwawa linalobaki mbele yangu hakuna mwingine atakuwa kunihukumu. Sawa? Hili eneo la kukomea pale mwisho wangu na kule mwisho wangu. Kama litakwenda hivi, Hapa nimefikia kikomo, sawa? Kule kutabakia mimi nifaidike mimi na familia yangu na maji haya niyatumie, sawa?
Sawa.
Kama kununua mlija ninunue mlija. Je, na kurudia kitu kimoja. Hili bao wamesema hivi, linaenda hivi paka huko kabisa mbali kabisa kule linaenda. Je, nikijiuliza hivi, kule ng'ambo kuna watu na huku kuna watu. Je, wapiteje hawa watu hapa?
Hayo sasa ni mambo ya serikali.
Mambo ya serikali. Unaona bwana? Ehe.
Hayo tumemaliza.
Na amani. Basi ila mimi nakuangalia wewe.
Niangalie.
Kama itapotoshwa maneno nakuangalia.
Ngoja nivue na kofia.
Kama itapoteshwa maneno takukuta.
Umeniona? Nzega. Mimi nyumbani kwetu Nzega.
Nitakukuta Nzega. Nitakuja. Mzee unasikia mimi nakwambia. Kama mkinibana hapa katikati naenda kwa mkubwa wenu. Sawa? Mimi yangu niyatekeleze mnapokwenda.
Wabe.
Kama mnapokwenda bwao mna misingi zenu mnapeleka sijui mpaka wapi wapi, mnielekeze.
Takuelekeza ramani zile beacon zilishawekwa.
Watakuelekeza wataalam wakija, wala hamna shida. Sawa? Na wewe na wajenzi wakianza watafikia hapo hapo nyumbani.
Hivi mimi hapa kuzaa kwangu watoto wangu wamesoma shule kama hivi, huyu kijana nimemsomesha. Amemsomea baba yake lakini nimemsomesha mimi. Sasa badala ya hivyo amesomea mbuga hii hii.
Kabisa.
Na mimi napenda kila siku kula chakula cha wali bila kwenda kununua madukani, ambapo nakula mpaka leo tukienda na wewe nikikufungulia store yangu upo wali pale nyumbani kwa kulingia mbuga hii.
Sawa kabisa.
Na leo mbuga hii nimenyang'anywa. Je, sijui wali nitaupata wapi?
Utaupata kwenye mbuga hii, hujanyang'anywa. Tunachokifanya mzee Msholwa ni hivi, tunajenga ili wewe mbuga hii uitumie kulima miaka.
Tunaboresha.
Ushawahi kuona shamba la serikali?
Labda tu mheshimiwa waziri.
Ngoja kwanza nikuulize, umeshawahi kuona shamba linalimwa na serikali? Toho.
Hapana, mimi sikwenda ndio ndakugulukutikira.
Wanaolima ni wananchi.
Alolima ni wananchi.
Barabara zile si umeona zinazopita pale nje? Barabara anajenga nani?
Mwananchi.
Anajenga nani barabara?
Serikali.
Lakini wanaopita ni nani?
Wananchi.
Ndicho tunachokifanya. Sisi tunajenga bwawa, tunajenga miundombinu ya umwagiliaji, mnaolima ni nyinyi.
Ndio ni sisi. Sawa.
Labda nakuongezea mzee Mshorwa, serikali inachokifanya mwaka huu si masika imenyesha mvua. Hapo ulilima mpunga.
Mwaka huu si Mungu kalima.
Sasa alichokuja kufanya mheshimiwa waziri, mfano mwaka huu unaona una mbuga hii lakini hukuvuna. Si umenielewa? Hukuvuna. Lakini inachokuja ukifanya serikali leo sasa inataka ikutengenezee, Mungu alime, asilime, we utaendelea kuvuna. Ndio anachokifanya waziri, na ndio maana hata
Twende mzee wangu.
Lelelelilelelelilo, oh, oh, wakulima mama
Takuwa mmoja wa walinzi wa hapa.
Lazima ulilinde hili bwawa.
oh. Ukagundua rutuba ya kustawi mazao, ukaweka mazingira bora tulime wanao, ukatupa na uhuru tuuze mazao.
Ukatoa mpaka fedha za kununua mazao, kila kitu kipo sawa nao tunapa.